Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wapenzi wa chaneli hii ya Dr. Mbewa, basi leo nimewaletea somo lingine hili katika mwendelezo wangu wa masomo ya tiba asilia yanayokuja katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali ya tiba asilia ambayo yanakuja katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Na kwa siku ya leo nimekuletea somo zuri sana hili, na hapo nadhani wote mnaona katika picha. Katika picha huyo ni jogoo mweupe. Sasa jogoo mweupe huwa anatumika sana, waganga wengi tunatumia kwenye tiba mbalimbali zikiwemo kinga, zikiwemo pia hata dawa za mivuto za kusafisha nyota, za kupandisha nyota yako na kuongeza mvuto. Basi leo nimekuletea huyu jogoo ili nikuelezee mambo mbalimbali. Basi nitakuelekeza kitu kimoja tu katika huyu jogoo. Nitakuelekeza jinsi ya kupandisha nyota yako na kuweka mwili wako katika mvuto mzuri kabisa kwa kutumia huyu jogoo mweupe. Jogoo mweupe ana siri nyingi sana jamani, lakini kwa siku ya leo nitakuelekeza kwa jinsi ya kupandisha nyota yako kwa kupitia jogoo mweupe. Sasa cha kufanya itabidi uandae jogoo wako mweupe, utajua wewe utakapomnunua au kama ni wako umemfuga, basi andaa jogoo wako mweupe, mkamate kabisa huyu jogoo. Ukishampata jogoo, nenda katika maduka ya dawa za asili, kanunue dawa zifuatazo. Utanunua itinginya, utanunua ichababila, utanunua mvumanyuki, utanunua kalilila, lakini utanunua dawa inayoitwa mkwegu, utanunua dawa inayoitwa mwenda, utanunua dawa inayoitwa mkanya. Utanunua hizo dawa. Ukishanunua hizo dawa zako, utachanganya hizo zote kwa pamoja kidogo kidogo sana, kwa sababu utatumia kwenye kuchanja tu. Kama utakuwa unachanja watu wengi, basi changanya nyingi, lakini kama unamchanja mtu mmoja au watu wawili, changanya tu kidogo ambayo unaona wewe kwa kukadiria itatosha, kwa sababu ni chale mbili tu katika paji la uso. Basi utachukua huyo jogoo wako, chukua huyo jogoo wako, hakikisha jogoo ni mzima. Basi mguu wake wa kushoto utachukua hicho kidole cha katikati utakikata. Ukikikata hicho kidole, inayohitajika hapa ni damu. Sisi tunahitaji damu ya jogoo mweupe, si kitu kingine. Katika mvuto huu tutatumia damu ya jogoo mweupe. Sasa utachukua hiyo damu ya jogoo mweupe, changanya katika hiyo mchanganyiko wako wa dawa hizo ambazo nilikutajia hapo mwanzo. Ukishachanganya, ukichanganya vizuri na uanze kumchanja mtu ambaye mambo yake hayaendi vizuri, nyota yake imefifia, mipango inakuwa inaenda ovyo, basi utachanganya na hizo dawa pamoja na damu ya huyo jogoo. Hakikisha mguu wa kushoto na katika kidole cha katikati ambacho hicho ni kirefurefu, utakata hapo na utachukua hiyo damu utachanganya, basi utamchanja mtu ambaye ana hiyo shida. Lakini pia una uwezo tena wa kutafuta dawa zingine kwa ajili ya kuoga ili kuondoa nuksi. Sasa umeshajichanja na umepakaza dawa yako, sasa utatafuta dawa ambazo za kuoga, kuoga siku 14 ili kuondoa nuksi sasa katika mwili wako. Utachukua zafarani ya unga ya njano, utachukua itinginya, utachukua italigula, utachukua itemlo, utachukua na mti fedha, lakini pia utachukua mwenda pia, utachanganya kwa pamoja, utakuwa unaoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Basi na kuhakikishia mambo yatakwenda vizuri. Lakini wakati unaoga hizo dawa usisahau kunuizia, kutia nia katika dawa ambayo unaitumia. Wakati umechanja hiyo dawa usisahau kutia nia. Kama utakuwa mtaalamu ndo amekuchanja, basi mtaalamu atatia nia, na kama wewe ni mtaalamu basi utie nia vizuri, ikiwemo hata kisomo pia uweke, uhusishe na Mwenyezi Mungu ili kwenda kumfungua huyo mtu vifungo vyake. Na wewe ambaye utaenda kuoga dawa ambazo hizo ni za kuoga, basi jitahidi kuweka nia wakati unaoga hizo dawa zako. Sasa mimi ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo. Kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe hapo, na kama wewe ni mwenyeji basi like na kucomment, hata kwa kushukuru tu pia itakuwa ni vizuri, kwa sababu utakuwa unatia moyo kwa ambao sisi tunatoa masomo, tutajua kuna watu wanatufuatilia na wanaelewa masomo. Kama utakuwa hujaelewa kitu basi usisite kuuliza. Namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo zinapita hapo chini, ambayo ni 07 66 01 48 21.
Lakini pia unaweza ukanipigia kwenye namba yangu nyingine ambayo ni 0783735792. Utanipigia pia kwenye namba yangu ya Halotel ambayo ni 0626 10 40 51. Gongo la Mboto dukani tunapatikana Gongo la Mboto mwisho. Lakini pia unaweza ukaja ofisini pia utatupata, lakini tunapatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto utatupata sisi, na una uwezo wa kupata dawa mbalimbali za maradhi mbalimbali ambayo wewe yanakusumbua, wewe yanakusibu. Basi usisite kututafuta, namba ndo hizo, shida zinatatuliwa jamani. Kama una swali una uwezo wa kuuliza, una uwezo wa kupiga simu, wewe una matatizo mbalimbali, matatizo tunatatua. Basi usisite kuuliza, usisite kututafuta, kuwasiliana na sisi kwa sababu tupo kwa ajili yenu jamani, ndugu zangu. Basi leo niseme nimefikia kikomo wa masomo ya leo. Basi tukutane tena katika somo lijalo, na uweze tena kufuatilia, na uweze kama wewe hujasubscribe basi uweze kusubscribe. Kusubscribe jamani, unabonyeza hiyo alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe Kiingereza, alafu pia utabonyeza alama ya kengele ili kuruhusu chochote ambacho nitakuwa ninaposti utaweza kukiona kwa muda huo huo. Basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ndugu yangu. Asante sana.